Victor,
Yes, Billy.
inakuwaje?
Asante sana.
Uko freshi?
Niko fresh sana.
Huyu jamaa uingia na kutoka, potea na kuja tu.
Lakini leo ameingia anasema kwani mmekosana? Sisi tukikosana tunapigana vita. Ukweli wa mambo ni kwamba Billy akinikosea tunapigana. Kwa hiyo hatujakosana.
Hakuna kuwekana.
Hakuna kuwekana. Karibuni sana.
Uko freshi bro?
Niko fresh sana. Na kawaida we always look forward to coming back here, man.
Au sio?
Yeah.
Tufununu tunasema kwamba wewe ni shabiki shakiki wa Radio 47 Maskani.
Mkubwa sana, mkubwa sana. Kwa gari, kwa nyumba, kila mahali.
Na
Ala.
Yeah.
anything ambayo huo unakumbukaga ndani ya maskani?
Ah, hiyo story bado siwezi sahau. Hiyo story moja mbili.
Gani hiyo?
Story ya jamaa na bibi yake kuwa wote watu wa mtu mmoja.
Billy anakuharibu sana.
Ah, hiyo ni story ya Billy bana.
Unasema jamaa na mke wake, mke amepata messages ama jamaa amepata messages kwa mke, alafu baadaye anakuja kugundua kwamba wote ni chakula cha oh,
Yeah. Yeah. Ni wa mtu mmoja, eh.
Chakula cha bosi na bosi ya nyimwi bro.
cha bosi. Bosi akatazwi, bosi aulizwi wala anuniwi.
Na Mbaruk akauliza Billy unawajuaje, na story ikaishi hapo.
Of course, I'm a journalist my brother, sio? Bwana, in Radio 47 3.0 hapa ndipo studio tuko naye Victor Adada ambaye ni brand manager Captain Morgan.
Correct.
Nasema kwamba Captain Morgan mwanangu inajipa, au sio?
Bila shaka bwana.
Ile gold ile. Sema however spice, bwana, just spice on.
Correct. Na pia tuko naye Kevin Njer ambaye nimeambiwa na jina lake la majazi anaitwa Wakanda.
Au sio? Ah, Wakanda forever.
Huyu yupo kwenye management ya Mejja. Mejja yuko wapi Kevo?
Manake bro tulikuwa tu na Mejja studioni. Where is Mejja?
Alijipata kwa kizungumkuti ndogo.
Ehe.
Mambo ya mafuta aliekewa maji kwa mafuta yake.
Hey, hey.
Ah. Si hata angemwekea pombe ako na tumbler. Captain Morgan ninge come through. Unajua hiyo, najua Mejja asinge jam. But maji, maji, maji.
Kwa gari.
Noma. Na uwaga mbaya.
We, hiyo ni noma sana by the way. Waligundua mapema ama baadaye?
Pole sana.
Aligundua baadaye kidogo lakini amesolve sahivi,
Okay.
Solve, eh?
anasolve sahivi.
I don't know msikilizaji, ni Radio 47 3.0 hapa ndipo. Karibu sana bosi wangu Oya Captain Morgan, kila mara inajipe na mapya. Raundi hii tuna nini?
Captain Morgan, kwanza acha niseme kwa Njer mwenye amewakilisha Mejja hapa kama manager wake.
Ndio. No.
I mean, hawa watu wamefanya kazi mzuri sana and the reason why we are here, what we are celebrating is actually Mejja kutoa album yake ya kwanza tangu aanze.
Naam.
By the way.
Ya kwanza tangu aanze.
Yeah.
Yeah.
Tangu anze mziki.
Yeah. So mimi I've been a big fan akina Landlord.
Ndio.
Yeah. And you know Mejja is a very good at storytelling.
Correct.
Yeah, so all that time mpaka sahii amefika penye ametoa album na umeona vile album ni vibe.
No.
So that's the reason why we are here, and I think it's been a big season and a big period for Mejja. Yeah.
Correct.
Yeah.
Bwana Njer mewak sana na Mejja, album haijaitoka, sasa album inaenda kutoka.
Yes.
Bwana Captain Morgan mwasaidia vipi katika kujenga brandi?
Captain Morgan imemwezesha Mejja kuweza kujiexpress, kukuwa himself in the easiest way, kwa ile njia nafasi yenye anaweza.
Naam.
Unanipata? Ukiangalia music video zake zenye anatoa pale YouTube, utaona brand katika music video karibu zake
Ndio.
Naam.
zote. Unaelewa? Tumbler yake ile yenye anakunywa, hiyo ndio product yenye iko. Mashow wanampa, hiyo pesa inarudi kwa brand, yaweze sasa kumpeleka studio na anaweza kuendeleza maisha yake.
No.
Au sio?
Yes.
Kubwa.
Tarehe 11 hapa Cape Media tuna mageuzi ya utangazaji.
Yeah. Yes.
Kuna disruption inafanyika.
Yes. Yeah.
Na pia naona Captain Morgan tarehe 11 watakuwapo Kinoru Stadium.
Yeah. Yes. Yeah.
Stadium.
What is it all about?
Sasa is this a month ama month haijafika tangu tufanye listening party.
Yeah.
So tulikuwa na listening party
Ah. Oh, yeah,
Last
ya Mejja
album.
month.
ya album.
Okay.
So hii album tumekuwa tukuitoa. Tumeitoa, tumeipigia kelele, tumedance tusiaka, tumesiaka, hizi ngoma zote.
Kwanza pale ambapo anasemaga
And kila mtu siaka hiyo ingine tunamaliza.
Tunangoje.
Mejja bwana.
So and the songs zime vibe.
Yeah.
Naam.
Alafu kawaida watu walizoea Mejja kuwa storyteller. But this time kwa hii album amekuwa very versatile, very different.
Yeah.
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 If you look at different music, different songs, collabos is done. I mean, but the one that's surprised me the most, and that's why he's top of mind, ni Siaka. So tarehe 11 Now anaichukua huu ngoma ama album, tumefanya album listening, akaipeleka iko kwa all channels, inachezwa kwa redio, kwa TV, kwa platform.
Kwa platform zote.
Platform zote.
Sasa kwa tarehe 11 sasa ni kuichukua, kuiandalia na kupatia sasa wasanii na wasikilizaji ama
Wananchi. Mashabiki.
fans, mashabiki.
Yeah.
Sasa anailaunch vizuri Kinoru Stadium Meru.
Ah, why Meru?
Yes. Why Meru?
Yes.
I'll get there.
Okay.
I'll get there.
Okay.
Yes. Yeah.
Watu wengi hudhani kwamba wakati watu wanapiga partnerships ni about just the logo and everything.
Yeah.
Hii ni tofauti kabisa ni.
So Captain Morgan, najua hata swali nimeulizwa why Mejja. Captain Morgan.
No.
So Captain Morgan kwanza as a brand, if you look at how people interact with us, the love and all that, we are a very fun brand.
No.
We are spontaneous. Sisi we don't plan. Penye utajipata, we ensure that umejibamba, imeenda, but responsibly.
Kaende, kaende. Ndio.
Naam.
Yes. So we are fun, we are very spontaneous, we are bold, and also now we actually just go to who we go with who Mejja is.
Ndio.
So ukiliangalia Mejja, nilisema ya kwanza Mejja ni storyteller. Alafu ona the vibe ya music, very fun, storytelling and very energetic.
Yeah.
And that's what Captain Morgan is.
Yeah.
And that's what when we talk about the crew, Mejja na crew yake, kila mtu na crew yake. So Captain Morgan is about ball, Captain Morgan is about fun, and then Captain Morgan is about people, the crew. And all this is what Mejja is.
Okay.
So we take this, tunashikana mkono na Mejja because we speak the same language, and that's how our partnership with Mejja has been. Na bado tunashikana mkono, tunamgrow kwa career yake,
Naam.
Naam.
tukiendelea naye.
Kweli.
Najua watu watasema but Mejja sari ni Okonkwo, mnagrowaje Okonkwo? Tunaendeleza safari,
Naam.
Yes.
sisi pia tukiendeleza brand, tumeshikana mkono.
Yeah. Okay.
Yeah.
Au sio?
Unaona, nilikuwa naenda kuongezea, unaona, for it to be possible, Mejja ametoa album yake ya kwanza after miaka 17, 17, 20 years, right?
Labda Njer, ulikuwa unasema kitu? Ndio. Yes.
Hii imewezekana kusaidiwa pia na brand. Unaelewa? For him to be able to be at a place sahii yenye anatoa album na anafanya listening session.
Yes.
Listening party ilikuwa sponsored again na Captain Morgan.
Yes.
Na hiyo ilikuwa pale microbrewery ya EABL.
Yes.
Again, that is still a partnership, a form of a partnership. Naelewa. So hata hii show ya Meru, it is still part of the tour that Mejja anataka kupiga ya hii album yake.
Ndio.
Kwa sababu tunataka kila mtu aweze kuguswa na hii muziki, kuguswa na both brand Captain Morgan na muziki yenyewe.
Yeah.
Sasa that kila Mkenya anaweza sherekea the same milestone ya Mejja through Captain Morgan.
Okay.
Yes.
Tukimzungumzia Mejja, Mejja ni msanii ambaye amekuwa for almost 20 years kwenye game na the longevity, relatability na wase, yani ni msee ambaye anaweza vibe na mtu
Yeah. Correct.
Yes.
yoyote. Pengine unadhani kwamba nyinyi kama management, mbali na siri ya mafanikio, of course siri ya mafanikio kwa sasa ni Captain Morgan, lakini mbali na siri ya mafanikio, hii fame na hii longevity imembadilisha Mejja in any way kama mtu ambaye una relate naye on a daily basis?
Kusema kweli hapana. Kwa sababu Mejja ni mtu mwenye anaongeleshana na mtu yoyote, from ule mwenye ana pesa zaidi na ule mwenye hana, ule mwenye tunaona anafaa kupewa heshima, ule mwenye hafai.
Yes.
Mejja anapea wote heshima yao.
Heshima. Okay.
Na hiyo ndio one of the things yenye imemkeep, imefanya aendelee kuzidi na aendelee kuwa hapo, kwa sababu habagui mtu.
This long. Okay.
Naelewa? Na hiyo inakuanga principle yake. Inakuanga, anasemanga hiyo ni gengelivity, inakuanga principle moja yake yenye remain true to yourself.
Okay.
Na hiyo inaambatana sana na brand pia, kwa sababu brand au sema be unapologetically you.
Okay.
Usijifiche
Usitake kubadilika because watu wanataka ubadilike.
kabisa.
We kama ni tumbler unatembea nayo, tembea nayo.
Tembea nayo.
Through and through.
You know?
Through and through.
Bwana msikilizaji, kuna zawadi kemkem tuko nazo studioni kwa ajili yako tu. Kama kwa mfano unajua lyrics za track ambayo inaitwa Siaka, tutakuwa tunacheza kidogo, utatumia voice note pale angalau tupigie tukupige zawadi.
Yes.
Victor, zawadi gani na gani ziko?
Tuko na merchandise, very nice hoodies.
Okay.
Naam.
Na hatuwezi kosa kutuma chupa hata.
Umesema hampa imejaa.
Hata imejaa.
Eh? Hata kama captain hayuko hapa imejaa.
So captain inakuja kwa chupa, captain inakuja na merchandise, yes.
Ehe. Asante. Great stuff.
Pigo tena zaidi.
Nataka kujua mmekuwa at the forefront kuweza kusupport sana the Kenyan music journey through Mejja and some other artists, eh? Hii journey mtaendelea kuisupport ama kuna mahali mtafika mseme tumesupport ya kutosha, sasa unaweza kujisimamia wenyewe?
Music is one of our pillars, Captain. So when we talk about fun, I mean, music is at the stage, at the center of it. And you can't talk about music without the artists, the guys who actually go to studio, spend night writing, coming with these stories.
Ndio.
So we'll continue supporting musicians. So tutatembea na Mejja, other musicians pia wataingilia hapa mbele.
Naam.
So very soon tutakuwa tuna soft launch another one because it's a journey. And for us to make Kenya, wasanii wa Kenya wasikize globally, lazima sisi kama brand pia tuingilie na tusupport. So haiishi hapa, ni kitu inaendelea as long as the brand, for as long as the brand is existing, we'll always be working with our musician to make our music great.
All right.
Nimeona global brands pia zimeingilia music culture Kenya, which is a good thing, sio?
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Nzuri sana hiyo. Kwa nini Meru?
Kwa nini Meru?
Sio Kanairo, Kisumu?
Yeah. So Captain Morgan inapendwa countrywide.
Mombasa.
Naam.
Yeah. Tulipiga, actually tulikuwa hapa tukipigia kelele bonge la show pale Nakuru.
Ndio.
Nakumbuka.
Yes. Na tukazunguka. So tunazunguka, lakini ya album there is a special love for Mejja in Meru. Yeah. Mejja pale amegrow up pale Majengo, pale Nyeri.
Yes.
So tutafanya kakitu Nyeri. Lakini sasa tukifanya watu wakiitisha itisha, Meru ilikuwa imekuja na ubaya sana.
Naam. Ah, ililemea wengine wote.
Ilikuja na ubaya.
Watu wa Kangeta bwana na Veve.
Lakini tunazunguka nchi, so tumechapa Nakuru, tunaenda Meru, tutazunguka na hii album.
Naam.
Wote.
Yeah. Lakini sasa Meru uliwini.
So unasema kila mmoja atulie atapata taste of Mejja.
Inakuja, tunakuja.
Utapata.
Ah.
Siaka inakuja.
Itakuja.
Jer, album ndio hii imetoka.
Yes.
First katika journey ya mziki ya Mejja.
Yes. Yes.
What next?
Kwa sahii shughuli ni album.
Naam. Okay.
So venye Victor anasema, tunataka kusambaza sherehe.
Naam. Okay.
Tunataka kuensure kila mtu nchi nzima anaweza sherekea hii album.
All right.
So wacha kwanza tuanze na Meru 11th, alafu tutatembea kwingine.
Naam. Ndio.
Amesema vizuri sana, tutatembea Nyeri, tutapanga Nairobi pia iko huko Majulai, tutazipanga.
Naam.
So kwa sahii wacha tupange hizo show tour, kila mtu ajue we are coming to a city near you or a town near you.
Yes.
Mjipange, mtokelezee, mkuje mshereke Mgenge na mshereke Captain Morgan.
Yes.
Baada ya hiyo videos tutaendelea kutoa, zitaendelea kutoka.
Yes.
The meantime, kale kauoga fulani sahii ya Ska iko 800,000 views and counting. Siaka amewasikia, naweza sema msanii amewasikia, kila mtu venye anapenda Siaka, kitu itafanyika very soon.
Ndio. All right.
Sitaki kupeana siku, but very soon inakuja.
Okay. Kitu inakuja. Tukamilisha labda bili mia kwa Mr. Victor.
Yeah.
Acts hiyo siku.
Hiyo siku. Mazee, sasa hii event si event kama kawaida, si ile tunaweka speaker na microphone na wasanii wanaimba wanaenda.
Mmejipangaje pale Kinoru? Yes.
Mazee, this is the first time Mejja is performing his new album kwa event. Yeah, a big event with probably 3,000, 4,000 people.
Okay.
So it's going to be a very special event. So even how they'll perform, who will perform with, itakuwa very special. So guys, kujeni. This will be a very nice one. Yeah, it's not your ordinary event. No, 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 no.
Normal and ordinary event.
This is the first time Mejja may release album, and this is the first time he's performing this album in a third space, in a big event. So come experience Noma. Now, tunauliza sasa ataiperform na nani? Sasa kwa wale album kuna wasee ameshikana nao.
Kolabo.
Amefanya collabo.
Naam.
Na sasa sisi pia sasa tukasema hao wengine wamekolabo nao, acha tuwalete ndio tutengeneze show specially. Yeah. So one, tuko na Toxic.
Naam.
So mi mwenyewe napenda Toxic. Yeah. And I'm really looking forward to his performance.
Yerikali.
I mean Dyana Cods. Yeah. Sijui kama umesikiza hiyo ngoma yake na Diana.
Nzuri.
Nzuri.
Ajab.
Yes. Alafu sasa hapo kwa MC tutakuwa na Aziza. Na itakuwa tu kama MC Aziza. No, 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 no.
Yes.
It will be a special performance.
A special performance.
From the entrance all the way to the way she'll be performing, because Aziza vile hata Nani hapa, Njer manager, atakuambia story ya Aziza na Captain na Mejja. And that's why Aziza is coming in, not as MC but somebody who has known Mejja from the Calif days. Yeah, from when Genge started and transition.
Aziza ni mtoto wa Calif.
Yeah, from when Mejja was Mgenge, akaenda Okonko, mpaka
California.
Na sahii ni captain.
sahii ni mtoto mpaka Captain mtoto wa Dija.
Yes.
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 Bwana, shukran sana Victor, shukran sana Njer.
Yeah.
By the way, tarehe ni 11, au sio?
No.